Miss Helen Isaac, daktari anakuita. Oh, afadhali, kwa sababu kwa kweli nilikuwa nimeshachoka. Kama ni magazeti nilisoma yote na kuyamaliza. Pole sana, unaweza kutangulia na kuweza kuingia ndani wakati mimi nikiwa nashughulika na wengine ambao wanakuja ili niweze kuwafanyia registration.
Au ningemsikiliza yule msichana nini? Yawezekana pale kazini labda wanataka kunirejesha. Unajua, kwa namna ambavyo yule bosi alivyokuwa ananikoromea, alikuwa ajui ni nani tena ambaye atachukua nafasi yangu. Na sasa hivi wana uhaba wa wafanyakazi, ni lazima tu watanihitaji mimi. Lakini yule Kisabengo sungekuta ameshatamka na kichwa chake kimekaa kama mche wa sabuni ya kuku. Ungekuta amesharopoka, sidhani. Atakuwa alikuwa ananipima tu, hakuna lolote lile.
Nimefanya uchunguzi wangu kwa kina kabisa na nimegundua kwamba nyaraka ambazo unazozitafuta haziko mikononi mwa mdogo wako, na nilichokigundua zaidi ni kwamba mdogo wako ambaye wewe unamfahamu kama ni mdogo wako, yule amesoma sheria.
Hapana, hapo kwenye sheria nakataa kabisa. Amesoma sheria lini? Na nani ambaye amemlipia hiyo sheria? Hapana bwana. Lakini hapo kwenye nyaraka ziko naye, hapo nafahamu kwamba nyaraka zipo naye, zipo kwa yule mwanasheria wake, na ni ngumu mimi kuweza kuzipata kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa amepeleka huyo mwanasheria wake. Lakini hilo la kusoma sheria nalikataa. Yule alikuwa ni mtoto tu wa mtaani na randaranda, na alikuwa hapendi shule hivyo. Sasa hiyo sheria ameisomea wapi?
Kuna mambo mengi sana huelewi, Isaac, kuhusiana na mdogo wako. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba yule mdogo wako amesoma sheria, tena amemaliza kabisa na muhuri anao, na ndio maana naelewa na kutambua ni kitu gani ambacho anakifanya. Unafikiri kwamba angekuwa ni mtu ambaye haelewi kila anachokifanya angekuwa na kuzungusha namna hii? Ah, dili ambalo umeshampatia ungekuta ameshakubali. Lakini ninakuomba uendelee kuchunguza, na amesoma chuo cha sheria hapa nchini na pia amefanya kazi kwa miaka 2 katika sheria.
Unajua, ninapochanganyikiwa ni wapi? Ni pale ambapo unaponiambia kwamba amesoma sheria, wakati mimi najua kwamba hakuwa anapenda shule, na kama angekuwa amesoma sheria kipindi chote hapa tumetangaza kazi za mwanasheria mara ngapi? Sijawahi kumsikia hata akiwa na interest ya kuweza kufanya kazi kama hiyo. Sasa nashangazwa unaponiambia kwamba amesoma sheria na pia muhuri anao. Hili ni jambo ambalo sikuwahi kulifikiria na itabidi niweze kulifanyia uchunguzi wa kina ili niweze kuwa na uhakika zaidi.
Hilo halina shida kabisa, Bwana Isaac. Unaweza kulifanyia uchunguzi, lakini hakuna chochote ambacho kitakachobadilika. Mdogo wako amesoma sheria katika chuo cha sheria hapa nchini, na ili kukurahisishia mambo, unaweza kwenda katika kile chuo alichokisoma na kwenda kuangalia taarifa zake, utazikuta pale. Eh? Kwa hiyo mdogo wako kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta, na ndio maana alikuwa hataki mtu aweze kufahamu ni wapi alipotoka. Unaona sasa, amekuja kuchukua document kirahisi na sasa anakuhangaisha na amekuambia kwamba anataka kiasi kadhaa cha pesa, ni kwa sababu anaelewa.
Vipimo vyako vinaonyesha kwamba katika majibu ya damu hauna tatizo lolote, huna changamoto yoyote, lakini pia kwa upande wa mkojo hauna shida yoyote na hauna malaria, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia ni mjamzito.
Mimi sio mjamzito daktari. Hivyo vipimo vimeonyesha vitu ambavyo havieleweki. Mimi nilikuwa na dalili zote za malaria. Huo ujauzito mimi nimepata wapi jamani? Nimetumia kalenda kwa miaka yote. Yaani unataka kuniambia kwamba mimi ni mjamzito? Sijawahi kubeba mimba katika ukuaji wangu wote ambao nimekuwa. Yaani nije nibebe mimba sasa hivi? Hapana bwana, mimi sio mjamzito. Nawaomba muweze kupitia tena hayo majibu. Ujauzito? Yaani unaniambia kabisa tu hivyo?
Nasikitika kukuambia huo ndo ukweli wa mambo. Wewe ni mjamzito na hakuna kitu chochote ambacho kitakachobadilika hapo. Ninachoweza kukushauri ni kama huamini vipimo vilivyotoka, unaweza kwenda katika hospitali nyingine na kuweza kwenda kupima. Lakini hayo ndo majibu ambayo sisi tumepatiwa na tumefanya tafiti ambazo tuna uhakika nazo, na kama unavyojua hospitali yetu ni hospitali ambayo inaaminika, hatuwezi kutoa vipimo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo unaweza hata kuchukua tu kile kipimo cha kawaida ukapima, bado hali itabaki hivyo hivyo.
Oh, siwezi kubeba ujauzito jamani. Broki aje anipe mimi ujauzito? Mtu ambaye hata hawezi kujitunza yeye, alafu mimi aje nipatie ujauzito? Jamani, miaka yote hiyo nimekuwa nikijilinda, lakini sasa hivi nimeangukia kwenye ujauzito wa mtu ambaye hana kazi yoyote. Tutawezaje kulea huyu mtoto? Nitawezaje kuiambia familia yangu kwamba nimepata mimba ya Broki, mtu asiyejiweza? Hapana, Hilo haliwezekani daktari, hapana. Mimi naomba niweze kupima mwenyewe alafu niweze kuthibitisha hilo.
Uwanja ni wa kwako madam. Sisi tumeshakupatia majibu, kwa hiyo huko kulikobakia ni kwako wewe. Lakini mimi nikuambie tu kwamba mtoto ni baraka, haijalishi babake ni wa namna gani, ijapokuwa hiyo sio nafasi yangu.
Kiukweli nilienda kupoteza tu muda wangu. Ni bora ningekaa tu nyumbani. Unajua huyu bosi ni kama ananiona kama vile nimekwenda sijui kumuomba ajira ama kitu gani. Au kama asiponipa hiyo ajira, maana yake ni kwamba sitoishi tena, hatutokula. Lakini sivyo ilivyo. Yaani maneno aliyokuwa ananiambia ni kana kwamba nimeenda kujiuza ofisini kwake. Sijafurahi kabisa. Nimejisikia vibaya. Itabidi nianze kufanya mazoezi na kuweza kuupunguza huu mwili. Kwa sababu kwa kweli, hautonifikisha hapa uliponifikisha.
Mwili wako hauna tatizo lolote Ramlitha. Watu wanaenda Uturuki, wanaenda China, wanaenda Europe, eh? Kwa ajili ya kuweza kutengeneza wapate mwili kama wa kwako. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia bure kabisa, na mtu anajitahidi kuweza kukubuli, na wewe uko hapo unakubaliana kabisa na mtu aweze kukubuli ili uweze kuishi hapo unapokwenda kujipunguza, maanake unataka kuishi maisha ambayo huyo mtu anataka, na ndiyo furaha yake hiyo itakuwa. Hebu jiamini, wewe ni mrembo mzuri, unavutia, huku mtuma huyo mwanaume awe na tamaa.
Wewe unajua kabisa shangazi Sheryl, hakuna mahali ambapo mimi nimekaa. Yaani kila ninapopita lazima wageuke na kuanza kunitizama. Ni kwa sababu gani? Ya mwili wangu namna ulivyokaa. Mwili wangu mwenyewe lakini unanitesa. Hapana, sitoweza kuvumilia hilo shangazi. Ni lazima niweze kujitengeneza na kuwa mtu ambaye ninayemtaka. Mwili utakaonipa confidence. Nitakapoingia sehemu yoyote nisiweze kukataliwa na mtu aanze kunitakia masuala ya mapenzi kabla ya kunipatia kile ninachokitaka. Kwa kweli hapana.
Usije ukajikondelesha kwa ajili ya mtu. Kama unataka wewe mwenyewe kupungua na kufanya mazoezi, ni wewe kutoka ndani ya moyo wako, huo umependa wewe, lakini sio umefanya kwa sababu ya mtu. Hicho mimi ndo ninachokataa. Lakini pia nilitaka kukuambia kitu kimoja. Bado kidogo tunakaribia kushinda. Huko nilikotoka, mwanasheria wangu ameniambia ataongozana na mimi ili tuweze kwenda huko anakotuita huyo mzee Isaac tukapate kumsikiliza. Kama atatupa ofa nzuri, maana yake kesi tutaifuta na tutaendelea na ofa ambayo atakayokuwa ametupatia, lakini kama atatupa ofa mbaya, kesi itaendelea mbele kwa mbele.
Tena nilikuwa nimesahau. Na mimi amenitumia ujumbe anataka kuonana na mimi leo. Anataka niweze kwenda ofisini kwake saa 10. Sijui ana kitu gani tena. Na mimi sio mfanyakazi wake tena. Lakini kwa sababu ni baba, siwezi kukataa kuweza kumsikiliza. Ni lazima niweze kwenda na kuweza kwenda kumsikiliza. Labda kutakuwa kuna jambo muhimu ambalo anataka kujieleza. Usije ukakuta tu ananiambia tena habari za document wakati anajua wewe ndo una document. Sitoweza kumsikiliza kwa hilo. Itabidi tu nimvunjie heshima katika hilo.
Wewe unategemea ni kitu gani kingine atakachoenda kukwambia Ramlitha? Isaac sasa hivi ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa, anatafuta namna yoyote ile ili aweze kuzipata hizo nyaraka, asijue kwamba nyaraka ziko sehemu ambayo ni salama sana na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuzipata hivyo tu. Nilitumia akili, lakini pia kuna kitu ambacho mimi sijakwambia, inabidi niweze kukwambia. Mimi siyo yule unayeniona tu hivi Sheryl. Hata mimi pia nimesoma, nilisoma masuala ya sheria na nilifanya kazi kwa miaka 2.
Shangazi Sheryl, umesoma sheria? Sasa mbona ulikuwa unakubali pale ofisini wakaweza kukutumia vile walivyotaka, wakati kumbe sheria unaijua? Eh? Kwa nini ulikubali kwenda kukaa administration ambapo ulikuwa unalipwa pesa kidogo, wakati ilitangazwa nafasi ya mwanasheria pale katika kampuni na ukuichukua?
Kwa kweli sikutaka mtu yeyote aweze kujua hilo, na nilitamani kuweza kupata vitu vyangu hivyo tu. Si unaona mpaka sasa nimeweza kufanikiwa, na bado sitaki kaka yangu Isaac aweze kulifahamu hilo. Nataka aweze kufahamu kama mimi ni yule mtu ambaye nilisomea masuala ya urembo. Sasa mpaka niweze kupata vitu ambavyo babangu alivyoniachia. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu, na kwa sababu hakunisomesha, nilisomeshwa na wafadhili, basi hana haja kabisa ya kuweza kulifahamu.
Yaani shangazi Sheryl, wewe ni sawa na mpelelezi. Unaweza kukaa na kitu na kuweza kujificha nyuma hicho kivuli cha hicho kitu na hata kisifahamike. Hata mimi pia ungeniambia kwamba umesoma sheria, ningekataa kwa namna ambavyo ulivyokuwa unaifanya kazi yako. Eh? Na ulivyokuwa unafanya kazi ambazo hata hukustahili kuweza kuzifanya. Shangazi, nimefurahi sana kwa hilo. Lakini hebu tule haraka haraka, niweze kwenda kumsikiliza baba.
Nitaenda wapi mimi jamani? Yaani ujauzito, miaka yote hiyo sijawahi kupata ujauzito, nimekuja kukutana na huyu Oscar, nimeshika ujauzito. Imekuwaje? Mbona nilikuwa naiamini kalenda yangu na hata siku moja haijawahi kuniangusha. Au huyu ana mayai ya ziada nini? Mimi mjamzito, inabidi nikanunue iko kipimo niweze kucheki kama kweli mimi ni mjamzito. Oh, siamini kama mimi ni mjamzito tena wa yule broki broki, mwanaume hana chochote. Tutawezaje sisi kuweza kulea huu ujauzito? Nimefanya nini mimi? Nimeshaingia jamani kwa huyu mwanaume, sijui hata kama anaweza kunilea. Nitasema nini mimi? Nimebeba mimba ya mfanyakazi wangu jamani, nini tena hiki jamani, mbona aibu?
Erica, memwona Madam Helen, nimemwangalia ofisini kwake na hayupo. Ya
Nilo umeniita vizuri jamani, yaani umeniita vizuri mpaka shingo yenyewe ikadadada. Umeniita Erica, ita tena jamani, Madonna, kumbe unakuwaga mswiti mswiti hivyo.
Wewe hebu nijibu swali langu bana, mimi sitegeki kama unafikiri kwamba utanitega. Oho, mimi nina mpenzi na nampenda sana. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Aya, madam umemwona.
Kwani mimi nina nini Madonna? Sikiza nikwambie, mimi na wewe tunaendana hata kwa kimo. Yaani unajua katika hiyo ofisi ni mimi tu sijapatiwa joto, wengine wote wana joto nyoto. Yaani kila mtu anayekuja hapa ina maana hamnioni. Hamnioni kwamba mimi ni mzuri mrembo. Unataka mpaka mimi niweze kuota ukucha nipugutike hapa? Watu huku ofisini wana wapenzi jamani, wanapeana joto joto. Mimi ndo niko hapa kupigwa na baridi, yani nimesimama kama mshoba mshoba. Kweli jamani, Madonna nione huruma, tuweze kusaidiana mimi na wewe kwa sababu ndio tuliobaki katika hiyo ofisi.
Wewe. Nani amekudanganya kwamba mimi naweza kukupenda wewe? Ndivyo unavyojidanganya. Kumbe vita yote unayojipiga hapo unataka. Hebu niambie madamu wako iko wapi? Maanake wewe peke ndo unaweza kujua madamu wako iko wapi. Alafu mimi na vitu vya msingi. Sijali hapa kudiscuss na wewe vitu vya upuuzi. Kama unataka mwanaume, mlinzi anakutosha, siliko na tena mlinzi yote kunipata.
Mlinzi gani tena jamani? Yaani mtu sio karibu na mtu akampatia chakula, mnaanza kusema tena na date naye. Hii ofisi watu kwa kuzusha mambo.
Kama unavyozushaga wewe, wewe si ndo bingwa kuzusha. Unalia wakati ukizushiwa. Kwanza hujazushiwa wewe, ulikuwa unatoka na yule mlinzi. Nafikiri sijawahi kuwakuta pale mmejibambaza mko wenyewe mnalishana miogo yenu.
Yesu na Maria na Yosefu, huo ni uongo, huo ni uongo. Yaani weka utakufa kifo kibaya cha kuacha macho nje. Hata utofunika macho, mimi na mlinzi. Yaani mtu asimpe mtu chakula. Huyo madamu hayupo, ametoka. Amesema hajisikii vizuri, hivyo ameenda hospitali. Uniambie ni kitu gani ambacho unataka kuongea naye, niweze kumpigia simu kwa sababu ameniambia kama ni kitu cha maana. Nimpigie simu au unaweza kumpigia simu kwa sababu ushanichanganya hapa.
Bado hujachanganyikiwa vizuri, utachanganyikiwa mpaka uchanganyikiwe tena. Aya, mpigie simu, mwambie baba yake amesema tukae kikao cha kuweza kujadili kuhusiana na huo mkataba mpya wa huyo mwekezaji mpya. Nadhani umenielewa, na hila haiwezi kukawia. Kama anaumwa anipe go ahead, mimi niweze kuongea na baba yake nijue ni nini kinachoendelea.
Msichana ambaye amumtaki huku nyumbani amesema kwamba apatiwe kiasi cha shilingi milioni 3 na kisha ataondoka zake na kurudi nyumbani kwao. Swala ni kwamba je, tunatoa wapi hiyo milioni 3 kuweza kumpatia? Na hali ya uchumi wa baba yako sasa hivi sio nzuri. Yeye mwenyewe anajaribu kuweza kupambana kuweza kuirejesha kampuni katika mahali ambapo ilipokuwepo. Hebu niambie, una kiasi chochote ambacho ulichokuwa nacho? Kwa sababu wewe na Helen ndio mmepiga sana kelele swala hili la kuondoka kwa huyu msichana.
Kwani mama, kuna kitu ambacho tumeuziana naye? Kwa nini apewe milioni 3? Tumpe milioni 3 wakati alikuja kufanya kazi, kwani umlipi mshahara? Sina maana kwamba amepokea mshahara wake. Nyinyi mlipatana katika mshahara ambao utakao kuwa unamlipa, utamlipa milioni 3. Eh? Sijawahi kuona mimi dada wa kazi wa nyumbani eti analipwa milioni 3. Kwa kazi gani aliyokuwa anaifanya? Hata kama ndio upunda. Huo ni upunda gani ambao alikuwa anapatiwa milioni 3? Eh? Mamangu, wewe na huyu msichana mna kitu gani mnachokificha hapa?
Hivi wewe unajua wewe ni mpuuzi sana. Nimekuita hapa kukuuliza una hizo milioni 3 uweze kumpatia aweze kuondoka zake. Sio wewe ulikuwa unapiga kelele kwamba huyu msichana akuheshimu na vitu vingine kama hivyo. Mimi si niliwaambia kwamba mumwache? Eh?
Sasa anataka milioni 3, unaanza kuniambia mimi na huyu msichana tuna kitu gani? Mimi mama yako na msichana wa kazi tena nitakuuliza. Mimi na kazi gani na kazi naye gani? Eti Josephat, tokea asubuhi niambie ni kazi gani ambayo umeifanya hapa nyumbani kiasi cha kwamba kutomtaka msichana wa kazi kana kwamba unaweza kunisaidia.
Mama, mbona kama hasira yako imehamia kwangu? Mimi nimekuuliza swali jepesi tu. Sijawahi kuona msichana wa kazi eti wa ndani analipwa milioni 3. Hata mfanyakazi anayefanya kazi pale kwa baba usiku na mchana hawezi kupokea hiyo milioni 3. Msichana mfanyakazi wa kawaida tu anapokea pesa ndogo. Unaendaje kumpa msichana wa kazi milioni 3? Labda uniambie kama kuna siri ambayo anakufichia, ndio maana unataka kumlipa hiyo pesa. Na hasira zisigeukie kwangu mama, kwa sababu unaweza kutafuta msichana wa kazi mwingine yoyote.
Niko naongea na mtu asiyekuwa na akili. Naongea mambo mengine na yeye anaongea mambo mengine. Unang'ang'ania mambo ya kwamba tuna siri tunafichiana. Mimi nawezaje kuwa na siri na msichana wa kazi? Haya, wewe umebebesha mtoto wa watu mimba huko, wamekwambia umebebesha mtoto wa watu mimba na bado ukaja ukaniambia mimi. Hiyo sio siri. Nimwambie baba yako sasa.
Sasa mama, huo si uzushi tu ambao ulikuwa unaongelewa? Kwani kuna kitu gani hapo ambacho mama unataka? Mama, sikiza nikwambie, huo ulikuwa ni uzushi. Watu wameniona mimi bonge la bwana handsome boy, wanataka sasa kuanza kunipakazia.
Usinipime akili yangu wewe. Akili yangu pia yenyewe imechanganyikiwa. Nyinyi mlikuwa mnataka kitu. Nimeenda nikamwambia kama unataka kuondoka hapa unataka nini? Akaniambia kwamba anataka milioni 3. Nimekuja nimewarudishia jibu. Sasa unaanza kunipigia tena kelele. Wewe mwenyewe uko ukisingiziwa unaanza kuwaka moto kama nini. Unakuja hapa na kuanza kuninyoshea kidole, mama umefanya hivi, mama una siri hizi, mama una siri zile. Mbona kama umeniona ukashtuka? Kuna mwanamke mwingine ambaye anakuja katika hii nyumba?
Hapana, hapa si umenikuta mwenyewe. Sasa mwanamke mwingine kutoka wapi? Mimi niko hapa, niko na wasiwasi kutokana na maisha yangu, kwa sababu sijui kesho yangu itakuwaje.
Kesho ambayo uliamua kuiharibu wewe mwenyewe. Kwa nini uliamua kufanya yale uliyoyafanya? Ni ripoti gani ile ulimkabidhi baba yangu? Yaani hata angekuwa mtu ambaye hajaenda shule hata kidogo, asingeweza kuandika ripoti ya namna ile. Hivi unajua wakati mwingine mimi najiuliza ni wapi nilipofanya makosa. Mbona nilikuamini sana? Lakini vitu ambavyo ulivyokuwa unavifanya ni vitu vya kipumbavu. Alafu nikuulize, swala lako na Ramlitha limefika wapi? Bado unamtamani Ramlitha? Ni lile ngongingo linalokuvutia?
Unajua wewe, mimi sijui hata ni kitu gani unachokiwaza Helen. Hebu usiniletee masuala ya wanawake hapa wakati mimi nawaza maisha yangu yatakuwaje. Ramlitha, mimi niko na Ramlitha, nilikuwa na deti na Ramlitha, sikuwa na deti na wewe Ellen. Na ukaamua kunifukuza mimi kama mwizi, ukujali hata hisia zangu kwamba mimi nimeachishwa kazi, ni muda wa mimi kupewa upendo. Ukanifukuza huko kwa sababu unajua kabisa siwezi kukusaidia kitu chochote. Sasa unataka mimi niongelee kitu gani? Umesahau kwamba ulinipa kazi ya kwenda kutafuta dokumenti nyumbani kwa Ramlitha? Umesahau kwamba uliniambia kwamba nijiweke karibu na Ramlitha? Au huo mtihani ulionipatia uliusahau?
Bwana mimi hicho sicho kilichonileta hapa. Nataka nijue mpango wako ni upi. Ina maana wewe utakaa hapa tu, utafuti kazi sehemu nyingine? Chukua vyeti vyako nenda katafute kazi kwenye kampuni nyingine. Sio lazima wewe uweze kukaa sehemu moja. Kampuni ziko nyingi. Kama umefungiwa milango kampuni moja, nenda kampuni nyingine. Alafu Jumatatu tunakuhitaji uje uchukue barua yako. Lakini pia sio kilichonileta. Nimekuja hapa kwa sababu kuna kitu ambacho tumekifanya mimi na wewe.
Mimi na wewe tena? Ni majanga gani hao mengine mapya unaoniletea? Yaani sitoka kwa amani.
Amani utaitoa wapi kwa mfano? Wakati wewe mwenyewe umeamua kunitundika mimba na bado hakuna kazi yoyote ambayo unayoifanya.
Mimba? Si uliniambia kwamba huwezi kushika mimba? Sasa imekuwaje tena? Helen, ina maana mamangu na mimba? Mpenzi wangu, una mimba tumboni kwako? Una kiumbe changu, mtoto wangu. Kwa hiyo nitakwenda kuitwa baba.
Utaitoje baba na wewe mwenyewe huwezi kujipigania kama mtoto wa kiume? Unategemea huu ujauzito unataka nilee mwenyewe? Oscar, nimekuja kukuambia tafuta kazi, kwa sababu shamba ambalo tulilolilima sijui ni nini kimetokea, lakini mbegu zimeota. Jenda kapambane, tafuta kazi. Hii mimba sitolea peke yangu. Wewe ni baba mtoto na mimi ni mama mtoto. Nimemaliza.
Nimekuita hapa kwa sababu nataka uweze kurejea kazini. Nimetambua mchango wako hapa ofisini, na nilikuwa niweze kuajiri mtu mwingine, lakini nikaona kwa nini tuje tumpatie mafunzo mtu mwingine wali wewe tayari unafahamu ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa ofisini. Achana na tofauti ambazo tulikuwa nazo, achana na yale yote ambayo tulipelekana huku na kule, lakini naamini kwamba unaweza kufanya kazi.
Ukipunguza hasira na ukiweza kuweka kiburi chako chini na kuchukua nafasi ninayokupatia, kwa sababu haijirudi mara mbili.
Lakini sidhani kama baba mimi nilikuwa na kiburi. Nilishindwa kukaa mahali ambapo sina amani ya moyo na mnanisingizia kila kitu wakati mimi sijafanya chochote. Baba, mimi iwapo unataka nifanye kazi yako, mimi nahitaji amani. Nahitaji niweze kuahidiwa amani. Sitaki kupigishana vita na mtu yeyote yule. Sio kwamba niliacha kazi kwa matakwa yangu, lakini nyinyi ndio mlionifanya mimi nikapata kuacha kazi.
Nimekuita hapa pia kwa sababu najua matatizo unayopitia huko na wote hamna kazi, mnakaa kwa mateso. Ni viburi vyenu tu, mmeamua kuweza kukaza mafuvu. Lakini mimi sio mbaya kama mnavyofikiria, na mimi sio mbaya kama mnavyotaka kuniangusha chini. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anakutreat difference hapa. Kila mtu alikuwa anakupatia heshima ambayo ulitakiwa kuwa nayo, na alikuwa anakufikiria hata kuweza kukufanya kuwa kiongozi katika ile department yenu. Lakini kwa vioja ambavyo umenionyesha, kwa kweli nilivunjika moyo. Saada niliyokupatia tokea ukiwa mtoto, ulikuja kunivua nguo pale ambapo nimekupatia ugali wa kula.
Nadhani hayo ni mawazo yako baba, lakini mimi hata siku moja siwezi kukuvua wewe nguo, kwa sababu siwezi kutaka hata uweze kuanguka chini. Takapoanguka mimi nitakuwa na sononeko sana, lakini wewe hukuliona hilo. Ulijawa na chuki, hasira na vitu vingine ambavyo ulipandikizwa, ulikubali kuvibeba baba. Kama kilikuwa ni kitu cha kuzungumza, tungeweza kukaa chini na kuweza kuzungumza, lakini uliharibu na kuvunja hiyo meza ya mahusiano.
Ninachotaka kujua hapa, are you ready to return back to work ama bado unaendelea kukaza fuvu na kiburi ulichokuwa nacho?
Mwenzetu vipi? Una shida gani mpaka unalala kwenye makochi mchana wote huu jamani? Si ungeenda basi hata kulala kitandani? Ama ndo mtoto leo amekuchanganya kiasi kwamba hata huwezi kupumua? Yaani dada, wanaume wote ni mbwa, ni takataka. Yaani ukiangalia namna ambavyo huyo Josephat alivyonijibu, ni kana kwamba mimi siyo binadamu, ni mnyama. Na amesema kwamba hataki mtoto wangu hata kumsikia. Huwezi kusema wanaume wote ni mbwa kwa sababu umekosewa na Jose. Sema Josephat ni mbwa na sio wanaume wote ni mbwa, kwa sababu hata babako pia ni mwanaume, kwa hiyo ni mbwa vile vile. Alafu wewe ulishafanya makosa tayari. Wewe unamuona kwamba Josephat angeweza kukubali kweli ujauzito uliobeba? Wakati mwingine unapocheza michezo yako, angalia na watu wa kuwabebea ujauzito. Ama ulifikiri mwenzetu pale umeshapata bingo kwamba ndo ungetoka kimaisha eh? Bado hajakunyanyasa. Sasa una mpango gani na huyo mtoto uliyembeba huko tumboni? Yaani shangazi, nilikuwa nakataa kipindi chote hicho, alikuwa akinilazimisha, lakini alininunulia tugagulo tunne tu. Tugagulo tunne amekuja kunibebesha mimba. Nikakubali, nikafikiri kwamba yeye ni tofauti na familia yake, lakini nimekuja kuona kwamba matajiri wote wanafanana. Ameniambia kabisa hataki kuniona na huo ujauzito sio wa kwangu tena. Ananiambia mimi eti ameniita, nimeenda nimevaa kisweta. Yaani ananiambia kwamba mimi nilivyoenda nimeenda kama mtu ambaye sio hadhi yake. Kama anatafuta wahazi yake, mwanaume alivyokuwa mvivu yule, si angekupatia pesa ili uweze kujitengeneza? Sasa anataka hadhi wakati hajakupatia chochote. Mwangaliage na watu wa kwenda kuzaa nao jamani. Ningekuja nimkute hapa nimpe vipande vyake. Mwanaume hana aibu yule, na kichwa chake kimekaa kama boksi la mahindi. Halafu anakuja anaanza kukujibu hivyo, na wewe ukaanza ukampatia nafasi, ukakaa hapo ukawa umejinyong'onyesha kama mfanyakazi wao wa ndani. Ungempa vya kwake. Hana akili kabisa yule.
Juu ninachotaka hela, watajuu ninachotaka hela, juu ninachotaka hela, watajuu ninachotaka hela.